Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu Mola wetu atujalie kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani na aifanye Ramadhani hii tunayoielekea iwe ndiyo Ramadhani inayotosha kutuingiza peponi. Zimetupitia Ramadhani nyingi kwa hakika kabla ya hii inayokuja kesho kutwa, lakini ukiangalia utaona Ramadhani zote zilizopita bila kutumia upendeleo ni kama vile zimetuacha kama zilivyotukuta hizo Ramadhani za nyuma. Hesabu hiyo ili uipate vizuri, ikumbuke miaka ya umri wako, yani kam sanatan min umrik, hadi leo una umri gani ndugu yangu Muislamu? Ikiwa umeshavuka miaka 50 kama mimi, na tujalie kwamba balighi yako ilikuwa ni umri wa miaka 15, jawabu ni kwamba umeshapitiwa na Ramadhani za wajibu 35 zimeshapita ukiwa hai kwenye huu ulimwengu. Ramadhani ambazo zilikuwa wajibu wako kuzitumikia zimepita Ramadhani 35. Wama zada fa bihisabi, aliye na miaka 60 sura yake ni hiyo, amepitiwa na Ramadhani 45. Na kuna wengine watu wazima na waona hapa, kwa hakika kama hamjafika mnakaribia miaka 70. Ukiwa na hiyo miaka 70 na balighi yako ilikuwa miaka 15, Allah ameshakukirimu Ramadhani 55 za kukupeleka peponi. Famana asafil kabir, umepitiwa na Ramadhani nyingi sana ndugu Muislamu, na zimepita Ramadhani hizo. Kila Ramadhani ilipokuja ilikukuta kama ilivyokukuta, na iliondoka ikakuacha kama ilivyokukuta. Ikawa Ramadhani zote hazijapata nguvu kwa hakika ya kukuingiza kwenye pepo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maneno yakiwa ni hayo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameitangaza hasara waziwazi kwenye hadithi inayopokewa na Abu Nuaim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, faya hasrata ala man jaahu ramadhanu thumma nsalakha anhu wa lam yughfar lahu. Hasara kubwa mno, hasara ya kutosha ni hasara ya mtu ambaye Ramadhani imemwijia, yani imemkuta yuko hai, na Ramadhani ikaondoka ikamwacha yuko hai, lakini ikamwacha na dhambi zake. Ramadhani inaondoka inakuachaje na madhambi? Sasa muwe na insafu, muwe waadilifu. Ikiwa umepitiwa na Ramadhani 35 ala babi mithali, Ramadhani 35 zimekuacha una dhambi mpaka leo kweli? Yaani wewe unatakiwa usiwe nazo dhambi, kwa sababu umekoshwa kwa maji yasiyobakisha dhambi kwa miaka 35. Lakini hadi leo hivi ninavyoongea hapa, wallahi alazim, kuna watu tuna madhambi hapa. Lau yale madhambi ya mtu yakageuzwa wakawa ni wanadamu, yani tujalie dhambi zako zibadilishwe, kila dhambi yako moja awe mtu, kisha hao watu ambao ndio madhambi yako wakaambiwa wajipange mgongoni kwako, wapange safu kwenye mgongo wako. Hapa mlipokaa kuna mtu atakuwa na mstari wa watu wanafika mpaka Marekani, watu hao nyuma wanafika mpaka Russia, yani ndio madhambi yako hayo. Imekuwaje wakati umepitiwa na Ramadhani 35? Mabwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kariri dua hii atufikishe Ramadhani, na Ramadhani ya mwaka huu itutoshe, Kwa maana ya kwamba ikiondoka, kama unakufa ile siku ya Idi, ndiyo kifo chako, ni kifo hicho tu ndo kilichozuia wewe kuingia peponi. Ramadhani tuache hivyo inshallah, sisi na watu wetu majumbani na jamaa zetu na rafiki zetu na famili zetu, kwa sababu ni msimu huu kama ambavyo ameashiria Al-Fadhil wal Ustadh Al-Kamil kwamba huu ni msimu wa kheri.